Nijapofanya bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ni wewe kuokoa. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka Mungu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Sina cha mkononi, moja msalabani, nilitupe nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafa. Sina cha mkononi, moja msalabani, nilitupe nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafa. Nilimchafu naja, nioshe nisijafa. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka Mungu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Nikuonapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini. Roho yangu na wewe, rahani mwako wewe. Nikuonapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini. Roho yangu na wewe, rahani mwako wewe. Wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka Mungu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Unisafi na dhambi, unifanya mshindi.
Nikusalimu kwa jina la Yesu. Fanyia mkono wako namna hii. Sema amen. Amen. Ongeza. Ongeza. Ongeza kabisa.
Tena. Hapo ndio mwisho. Hapo ni mwisho. Biblia inasema amelaaniwa mtu anayefanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Wangapi wanapenda laana? Alafu inaongeza nasema amebarikiwa anayefanya kazi ya Bwana kwa nini? Kwa bidii na kwa uchangamfu. Sema amen. Amen. Haleluya. Sema eh. Sema kabisa. Kabisa. Naitwa Joakim Sumari. Ni mzaliwa wa Meru kutoka Maji ya Chai, lakini nimekuwa nikimtumikia Mungu Maji ya Chai, nimekuwa nikimtumikia Mungu kusini kule Iringa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni baba mwenye mke mmoja na watoto nusu dazen. Alafu na wajukuu 14. Kwa hivyo ni mbabu, namshukuru Yesu, lakini ni mtumishi wa Yesu. Haleluya. Nitaimba wimbo mmoja alafu nitazungumza, nitasema neno la Bwana. Nimshukuru sana Yesu kwa sababu ya neema hii na nafasi hii ambayo amenipa. Nishukuru pia kwa ajili ya Baba Askofu kunipa heshima hii ya kuja huku na kufika hapa. Haleluya. Moyo wangu una shukrani nyingi mbele za Mungu na mbele za watumishi wa Mungu hao. Si useme amen. Amen. Niliomba kwa watumishi wa Yesu kule Maji ya Chai, wazee wa kanisa na mchungaji msaidizi na kanisa lote, wakanipa ruhusa ya kuja. Na waliniambia, mke wangu alisema nikifika niwasalimu kwa jina la Yesu. Amen. Jana jioni tulikuwa kwenye maombi pia kanisa likaniambia nikifika niwasalimu kwa jina la Yesu.
Kupigwa risasi hakuna tena. Baraka, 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 baraka. Oh, kaka na dada, sikia, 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 sikia. Baraka za Bwana huja kwa wakati wake. Baraka za Bwana huja kwa wakati wake, si kwa kulazimisha wala kung'ang'aniza, si kwa kulazimisha wala kung'ang'aniza. Baraka za Bwana. Baraka za Bwana huja kwa wakati wake. Baraka za Bwana huja kwa wakati wake, si kwa kulazimisha wala kung'ang'aniza, si kwa kulazimisha wala kung'ang'aniza. Baraka za Bwana. Usikate tamaa unapoona baraka zinachelewa. Usikate tamaa unapoona baraka zinachelewa. Wewe muombe Mungu, yeye aweza yote. Wewe muombe Mungu, yeye aweza yote. Wala usichoke kumuomba Mungu, wala usichoke kumuomba Mungu. Hata kama yuko mbali anakuwazia mema. Hata kama yuko mbali anakuwazia mema. Hata kama yuko kimya anakuwazia mema. Anakuwazia mema maishani mwako. Anakuwazia mema masomoni mwako. Anakuwazia mema na watoto wako. Baraka, baraka za Bwana, za Bwana mama. Baraka za Bwana zenyewe. Utajiri wa Mungu wetu hauna masharti. Utajiri wa Mungu wetu hauna masharti. Mara leo wale makaburini, kesho ulale baharini. Mara leo wale makaburini, kesho ulale baharini. Tena usiwasikilize waganga, wanaweza kukudanganya. Tena usiwasikilize waganga, wanaweza kukupoteza. Wanaweza kukuambia we uwa mama yako utapata utajiri, uwa baba yako utapata mapesa mengi, wewe uwa ndugu yako utapata utajiri. Waganga ni waongo hao, kumbe ni waongo hao, wamedanganya wengi, wameua watoto wao, wamedanganya
Yesu kwa sababu Yesu ni mwema. Haleluya. Kaa kwa Bwana, Bwana atakubariki. Haleluya. Shika na kutii yale ambayo umekuwa ukiagizwa. Amri ya Mungu ni kama ya jeshi. Amen. Yaani na ukimtaka Yesu, fanya kama akili zako sio nzuri. Amen. Yaani ukitaka umuone vizuri, fanya hizo akili zako kama haziko sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Yaani ondoa umimi. Alafu acha Yesu mwenyewe atawale. Utamuona. Mshukuru Yesu sana kwa ajili ya asubuhi kupata neema hii. Tuseme amen. Amen. Niruhusu niongee na askofu kidogo maneno mawili. Umeniruhusu? Amen. Kaa. Kama uko hapa na umemtangazia Yesu ni mfalme na anapendezwa na mtu anapomwambia jambo la kweli kwamba uko hapa. Haleluya. Nimshukuru Yesu nilipopata taarifa na nikapata nafasi kwa kinywa cha mtumishi wa Yesu, nabii huyu wa Bwana, akanipa ruhusa kwamba nije leo. Ni mtumishi wa Yesu ambaye Bwana amenipa, nimekutana naye, moyo wangu ukawa unafurahiana pamoja na yeye. Haleluya. Haleluya. Ile siku ya kwanza tulipoonana, mtoto aliyoko ndani mwangu, sasa mimi nakuwa na mtoto. Nikaona amecheza. Alafu na wapake akacheza. Si kazi rahisi eti. Unajua wakati Mariamu alipopata ule ujauzito, Akafika kitambo kidogo. Nimepita maeneo mengi, nimeenda nje, nimeenda kwenye mikoa. Kila shukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa tena nije. Na huyu Yesu namtukuza kwa sababu nimekuja. Lakini wakati nikija, Yesu alinipa neno la kuzungumza na wewe. Haleluya. Hayo ibada ya kwanza. Nashukuru Yesu kwamba nitazungumza kidogo. Na wakati ule mwingine nitaendelea kuzungumza tena. Mungu asifiwe. Kama unaandika, andika neno hili. Andika neno hili. Usikubali kutembea katika hali ya kushindwa. Hebu mwambie mwenzako usikubali kutembea katika hali ya kushindwa. Mwambie usikubali kutembea katika hali ya kushindwa. Haleluya. Haleluya. Usikubali kutembea katika hali ya kufanya nini? Ya kushindwa. Ndilo neno ambalo Yesu aliniambia nikipata nafasi ya asubuhi nikwambie. Usikubali kutembea katika hali ya kushindwa. Nashukuru kwa sababu ya somo tulilokuta la kwanza. Sitaki nizungumze kwa habari ya somo la kwanza, sababu mambo mengi nimekuta yakizungumzwa yale ambayo Bwana ameniambia. Lakini wacha mimi niende na hili somo kwanza, alafu baadaye nitaenda na somo la pili. Mimi nimekuja tu nikutangazie laini ya ushindi. Haleluya. Laini ya nini? Ya ushindi. Maana kuna laini unakutana nayo ya kushindwa. Ulimwengu umejaa na dhiki nyingi. Ulimwengu umejaa na mambo magumu. Yale mambo yanayokutana tunayokutana nayo ulimwenguni ni mambo ya ajabu, tena mambo ya kutisha. Na watu wengi wamefika mahali laini yao imekuwa ni laini ambayo pia inakosa matumaini. Wanashindwa namna ya kuvuka, wanashindwa namna ya kufanya. Ahadi za Mungu wetu ni kweli kabisa. Ndio baraka za Bwana zinakuja zenyewe, na ndivyo ilivyo. Ukikaa kwenye laini sawa sawa, ile laini ya Mungu, Ukakaa vizuri sawa na neno linalozungumza, ukakubali kutii sauti ya Mungu na kuishika sheria ya Mungu, nataka nikwambie baraka za Bwana zimekuja zenyewe tu, wala hakuna atakayeweza kusimama kuzuia. Hata kama angelikuwa na ujuzi wa namna gani, hata kama angelikuwa na uwezo wa namna gani. Dunia ina uwezo wa ajabu sana. Dunia imetengeneza nyuklia, imetengeneza vitu vingine vizito, lakini vitu hivyo vyote havina uwezo, vina uwezo lakini havina uweza. Maana uweza uko kwetu sisi wana wa Mungu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja nikutangazie kwa habari ya laini ya ushindi. Hakuna laini ya kushindwa. Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Bwana useme amen nguvu. Usikubali kurudisha ibada chini. Nataka nikwambie mbele yako imewekwa laini ya kushinda mwaka huu 2022. Haleluya. Haleluya. Yaani Mungu ameweka kweli kabisa. Na mimi ninaamini katika Kristo. Hata kama kuna mambo yanakutana nayo magumu, hata kama kuna vitu vimesimama juu yako, yawezekana hata umeomba kwa muda mrefu lakini bado haujaona upenyo. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, Mungu wetu haiko vile ambavyo ulivyo wewe, wala haiko vile ambavyo mimi nilivyo. Maandiko yanasema yeye anajua mawazo anayowaza kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Anajua mawazo anayowaza, na njia zake si sawa na njia za kwako. Njia za Mungu ni tofauti na njia za wanadamu. Kwa hivyo laini ile ambayo nimekuwa nayo, na nataka nikwambie, hata kama kuna vitu umekutana navyo vimekuwa vikikusumbua, vimekuwa vikikuumiza, yawezekana laini unayokutana nayo na mambo unayokutana nayo ni mazito, ni magumu, lakini asubuhi ya leo nimekuja mbele yako nikwambie iko laini ya baraka mbele za uso wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mahali wengine wameshindwa, wewe utaweza. Haleluya. Haleluya. Wala utashindwa. Mungu asifiwe. Wewe ni mtu wa aina ya baraka. Bwana asifiwe sana. Hebu soma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 30 mstari mmoja tu wa 10. Uone pale. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, nisomee mlango wa 30 mstari wa 10.
Nasoma
Amina.
Samueli wa kwanza 30 mstari wa 10. Lakini Daudi akakaza kufuata
Lakini Daudi akakaza kufuata
yeye na watu 400,
yeye na watu 400,
kwa maana watu 200 walikaa nyuma,
kwa maana watu 200 walikaa nyuma,
ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori.
ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kuvuka hicho kijito Besori. Endelea kidogo.
Mstari wa 11. Nao wakamkuta Misri mavueni, wakamleta kwa Daudi
Wakamkuta Misri mavueni, wakamleta kwa Daudi,
na kumpa chakula, naye akala.
wakampa chakula na yeye akala.
Naye
Kisha wakampa na vipande vya mkate wa tini
na vishada viwili vya zabibu.
na vishada viwili vya zabibu,
Naye akiisha kula roho yake ikamrudia,
na akisha kula roho yake ikamrudia, maana ilikuwa imetoka.
kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji
Maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji
siku tatu mchana na usiku.
siku tatu mchana na usiku.
Ndipo Daudi akamuuliza, wewe u mtu wa nani?
Ndipo Daudi akamuuliza, wewe ni mtu wa nani?
Nawe ametoka wapi?
Na wewe umetoka wapi?
Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri,
Na yeye akasema, mimi ni kijana Mmisri,
mtumwa wa Mwamaleki.
mtumwa wa Amaleki.
Bwana wangu aliniacha,
Bwana wangu aliniacha
sababu tangu siku hizi tatu nalishikwa na ugonjwa.
kwa sababu siku hizi tatu nilishikwa na ugonjwa,
Sisi tulishambulia Negebu wa Wakerethi
na sisi ndio tulishambulia Negebu wa Kerethi na miliki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, na huo mji
na ya milki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto.
ndio tukauchoma moto.
Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini ya hata nilifikirie jeshi hilo?
Daudi akamwambia, na wewe utaniongoza mpaka nifikirie jeshi? Basi acha mpaka hapo, alafu utaendelea kusoma wewe mwenyewe habari hii. Lakini ni habari tunayesikiliza Daudi. Nimesema kichwa cha somo kinasema usikubali kutembea katika hali ya kufanya nini? Ya kushindwa. Daudi alitoka na watu. Maandiko yanaonyesha kwamba alitoka na wanaume, alitoka na watu 600. Akawa ameenda, wakaenda eneo lingine tofauti na pale walipokuwa walikuwa. Na baada ya kwenda wakafanya yale ambayo walikuwa nayo, kamaliza kufanya, wakarudi. Ukiendelea kusoma pale utakuta alirudi kijijini kwao ama kwenye mtaa wa kwao, akakuta kile kijiji chote kimevamiwa na nyumba zote zimeunguzwa kwa moto, zimevunjwa vunjwa na watu wameuawa, kijiji kizima ama sehemu nzima hii, nyumba zimechoma moto, hakuna mtu hata mmoja. Walikutana nacho, walikutana na majivu. Daudi akafikiria, alikuwa na wanawake zake wawili, akafikiria labda akakumbuka wake zake, akakumbuka na watoto wake, na wale wanaume pia walikuwa wanakutana pamoja na wao, na wao pia wakawa wanakumbuka, wakakumbuka na mali zao, wakakumbuka na vitu vyao walivyokuwa navyo. Ile hali waliyokutana nayo iliwaumiza, mioyo yao ilifika mahali ikazimia, wakakosa nguvu. Jaribu linapokutana, mtu anapokutana na jaribu, kuna mahali anafika anakosa nguvu kabisa, na kuna mambo mengi mwanadamu anakutana nayo yanamtatiza, yanamuondoa hata kwenye mpango na kusudi la Mungu, kama utakuwa hujajipanga. Na hii ndio vizuri utakapokuwa na uwezo wa kujipanga. Hata vile ambavyo kufundishwa ile somo la kwanza kwa habari ya mafungu yale, unapomtumikia Mungu, Mungu anakuwa karibu na wewe. Maana kuna wakati wa kwako utapanda kwenye mlima, kuna wakati wa kwako utakutana na mambo mazito. Na neno la Yesu ni faraja kubwa sana kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana hata sasa tunapozungumza, yawezekana kuna mtu ambaye yuko kwenye hali ambayo ni nzito, ana shida ya kuzungumza kwa mtu mwingine. Kuna mambo yamesimama juu yako. Kuna mambo yanaweza kusimama juu ya maisha ya mwanadamu. Kuna wakati mwanadamu anakutana na dhiki inayopita akili za wanadamu. Mungu asifiwe sana. Haleluya.
Inayopita akili za wanadamu. Na shetani yupo kwa ajili ya kuleta dhikizo, kwa ajili ya kukwamisha. Siku moja nilitoka Tanzania nikawa nimeitwa Lusaka kule Zambia. Wakati nimeenda nimefika Tunduma, boda ya kwetu na Zambia. Nikamaliza utaratibu ule wa pale mpakani. Wenzetu wameendelea wale. Kuna kituo ambacho Lusaka kule Zambia hakuna, yani mjini hakuna gari bovu. Magari yanaenda mjini ni magari mazuri, magari mapya tu. Kuna barabara ya kupitisha magari makuukuu. Kuna barabara ya kupitisha magari ya mizigo. Zambia ni nchi ya ajabu sana kwa sababu ile nchi ni nchi ambayo iko tambarare. Haina milima. Yeah. Yaani imelala tu kama hivi. Si rahisi ukute kama mahali pana kamwinuko. Sasa wenzetu wale magari ya abiria, kuna kituo ambacho unaenda unakuta VX beba watu 4, watu 5, watu 6. Safiri kwa magari yao. Na sehemu nyingine unakuta mabasi yapo tu. Sasa nikapata neema, nikaingia kwenye gari, magari madogo haya. Kwa hiyo watu watano. Hapa mbele, yaani kutoka kwa driver, driver yuko mwenyewe. Magari yako mengi yanakuwa steering yuko kushoto. Sasa yuko mmoja driver hapo, alafu hapo kuna wawili, pale nyuma kuna watatu. Mimi naenda huko. Kaja nakuta gari imeshaingiza watu wanne. Bado mmoja. Haleluya. Nazungumza kwa habari usikubali kutembea katika hali ya kufanya nini? Ya kushindwa. Na tayari tumeshaona. Sasa nikaingia kwenye lile gari. Pale nyuma nikakuta mabinti wawili. Wamevaa nguo za kufanana. Suruali za jeans, makoti yani mashati ya jeans. Alafu hapa wamevaa kinguo kingine kimefika hapa. Kwa hivyo hapa kwenye kitovu tumbo zao ziko nje, lakini kimefika hapa hicho kinguo, sikio wanakitaja mama. Kitovu eh? Haya, nikakuta hicho kitovu. Wale wadada ni wanene, wamejazia nguo zao zimebana kweli. Ile suruali zimewabana. Kwa hiyo matumbo yale yani yanacheza cheza tu yale matumbo. Sasa nilipofika pale nikakuta mmoja amekaa dirishani upande huu na mwingine dirishani upande huu, katikati hapo. Wakati naenda pale nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, muombe huyu dada ukae hapo. Nikamwangalia. Alafu wanafanya makusudi, wanatikisa ile tumbo. Nikamwangalia, nikaangalia na yule mwenzake, na yeye anatikisa. Sasa nikamwambia, naomba dada nikae hapo. Nimevaa vizuri. Akaniangalia kutoka kwenye miguu, akanipandisha mpaka juu. Akafanya akabilio mdomo. Akaniambia sitaki. Hadi nikamwendea huyo wa pili. Nikamwambia dada, naomba nikae hapa. Naye akaniangalia kama mwenzake hivyo hivyo. Akabinua mdomo lake akaniambia sitaki. Sasa mama mmoja amekaa pale kwenye dirisha pembeni. Akasema, nyie watoto, huyu baba mtu mzima anaomba kwamba akae hapa dirishani, mnamwangalia kwa madharau na mnamsunya. Tena mimi namuona huyu kama mtumishi wa Yesu huyu.
Amen.
Namuona kama mtumishi wa Yesu. Akasema, baba yangu tafadhali, naomba uje ukae hapa. Roho Mtakatifu akaniambia, hawa si wanadamu wa kawaida. Hapo nikaambiwa kaa hapo. Nikamwambia mama, nashukuru, asante. Wacha nikae hapa. Mama akaendelea kutoka kwenye kiti akanibembeleza, njoo Pale. Nikamwambia hapana mama, asante, wacha nikae hapa. Haleluya. Haleluya. Mimi sometimes nakuwa na misuli ya huku mwanangu. Nikaanza kusikia misuli ya huku inaanza kujaza. Pole pole tu inajaza. Inajaza tu pole pole. Sasa Biblia inasema mambo ya rohoni kwa mtu wa rohoni ni nguvu, lakini kwa mtu wa mwili ni nini? Ni upuuzi. Haleluya. Haleluya. Na vita tulizo nazo sisi si za damu na nini? Na nyama. Tunapigana katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo nikaanza pale pale, nikapata signal, nikaanza kufanya vita kwenye ulimwengu wa roho, nikatulia pale. Gari ikaondoka kama mita 100, mita 200. Nikaona gari inaingia kwenye shopeti fulani. Abiria wanashuka pale, wananunua nani mahitaji yao, alafu tena wanarudi kwenye gari. Ni dakika kama dakika 5, 4, 6, 7, kama hizo dakika tu. Mnashuka mara moja, unachukua mahitaji yako, unarudi kwenye gari, gari inaendelea na safari. Sasa kwenye ile shopeti ya kwanza, mimi sikutoka kwa sababu sina hitaji ya kununua kitu chochote. Naenda kwenye injili. Wale wadada, mmoja akatoka, mmoja akabaki pale. Sasa mimi naendelea tu kwenye ulimwengu wa roho, naendelea kufanya vita, maana nimeshapata signal na nimeshapata taarifa kwamba hawa si wanadamu wa kawaida. Gari ikaenda kama tena mita kama 200. Roho Mtakatifu akaniambia kuna mahali niliona kama pana kona. Roho Mtakatifu akaniambia kwenye ile kona pale, yaani naangalia kwa mbali, maana njia barabara inaendelea na unaona mbali. Kwenye ile kona pale hii gari itaanguka. Yaani hawa ni maagents wataangusha gari hili, na watakapoangusha gari hili watu wote watakufa. Nikakataa, nikaendelea kufanya vita kwenye ulimwengu wa roho, nikaendelea kukamata gari, namwambia Yesu tangulia pale, kaa hapo kwenye ile kona, shika magurudumu ya gari na injini ya gari, kila kitu kinyamaze kimya. Nikaendelea tu, gari likawa linaenda. Nilipofika mahali pale nikaona gari kama limenesa kidogo. Nilipofika pale nikaona wakaangaliana, walipoangaliana gari inaendelea na mimi naendelea, sina shida na wao, nashughulika na mambo yangu kwenye ulimwengu wa roho. Nikaenda, tumeenda tukaingia shopeti lingine. Tulipotoka kwenye shopeti, gari inaendelea. Nikasikia tena mtu akaniambia mahali pale kwenye ile mti pale gari itaanguka. Nikamwambia Yesu tangulia pale, barabara hii yote ikamate, ifunike kwa damu yako. Nakwambia gari ilipofika pale tena ikanesa kidogo tena, ikaenda. Ilivyoenda wakaangaliana tena, wakagundua huyu jamaa hapa si mtu wa hivi hivi huyu, hapana. Gari linaendelea, hata wakichezesha tumbo zao siangalii tumbo, naendelea kumwambia Yesu, endelea kumiliki, tawala, funika gari hili kwa damu yako. Haleluya. Tulipovuka pale nikaona mmoja akanikazia macho. Walikuwa wamevaa viatu vyao mwanangu. Kuna wadada wanavaa viatu hivi vya baba vya hivi. Vya hivi. Na masuruali yao. Sasa akaniangalia akanikazia macho. Huyu wa huku. Sasa ndivyo na mimi nikamwangalia. Nilipomwangalia huyo upande wa huku akanitandika na hii. Kwanza akunitandika kwanza, akanikanyaga na hii na kile kiatu. Yaani alinikanyaga na kiatu chake kidogo cha Mungu kitoboke. Yaani nikasikia kama hapa panatekenya, maana yaani nilisikia uchungu wa ukweli. Wakati nataka nigeuke na mwangalia huyu upande huu, akanipiga na hii. Tii! Ai, nikamgeukia, nilipomgeukia na yeye mwingine wa huku akanirudishia tii. Ah! Nikaendelea kubana mwanangu, nikajaza pumzi kidogo. Nilipojaza pumzi, na mimi nikajaza vizuri. Nikamwangalia, nilipomwangalia akaloba step na yeye akaangalia chini. Nikamtandika ta! Akasema hey! Nikamrushia na mwingine anaangalia ta! Nikatulia. Nikatulia hapo na mimi nikatulia kimya. Wakaendelea kulalama shetani kabisa, sijui mambo gani. Wakaendelea wakasema dereva simamisha gari. Wakaendelea wakalalama, wakalalama, gari ikasimama. Gari iliposimama wakashuka. Waliposhuka wakaniambia, alafu wewe Nikamwambia hawa mabinti walioshuka si wanadamu sawa na sisi. Yule mama alikuwa ananikaribisha hajaelewa, nikaona anaendelea kusema asante Yesu, lakini watu wengine nikaona sana. Naona kama mimi chizi fulani hivi. Sasa nikaona sina haja pia kuendelea kuongea mambo mengi. So ameshashuka. Nikamwambia Yesu asante, gari ikaendelea. Sasa bahati mbaya sana nikasahau kureki huku nyuma. Haleluya. Kumbe nyuma yetu kuna gari nyingine ilikuwa inapakia watu 9, shuttle. Pakia watu 9. Nimekuja kwenye shuttle la pili, wale watu wawili wakashuka. Kwa hiyo wale wadada wakaingia kwenye ile gari ya pili, ile kwenye ile shuttle ile. Gari limekuja likawachukua pale, gari likaanza mwendo. Hawakwenda hata mita 200, kama mita 100 na kitu hivi. Ile gari likaanguka likaua watu. Sasa tumefika Lusaka. Simu inapigwa. Dereva anapigiwa simu anaambia bwana, gari ilikuwa nyuma yako ile shuttle ya fulani imeanguka, imeua watu wote, kasoro wadada wawili wenye Mungu. Wenye nini? Dereva akauliza wadada. Yaani sijatoka pale sasa, yaani bado hatujaachana pale. Wakoje? Akasema wamevaa suruali za jinsi. Yule dereva nikaona anakuja na watu wanakuja. Dereva ananiambia kwenye miguu anasema baba yetu, padri. Padri. Padri kama sio wewe padri leo. Nikamuuliza nini? Anasema padri, yaani nilipokuwa natuambia mimi ndio nilikuwa nimekasirika lakini nimepata taarifa. Sasa ndo nikapata taarifa hii. Haleluya. Sasa nataka nizungumze nini? Daudi anaenda na watu 600. Yawezekana walienda vitani pamoja na hao watu 600. Anarudi anakuta jamii ya kwake haipo. Anakuta familia haipo. Watoto wake hawapo. Anapoenda kuangalia nyumba yake anakuta majivu tu kwenye ile nyumba. Anafahamu hapa ndio nyumba yangu nilikuwa nimekaa, lakini hakuna nyumba, ni majivu yako pale. Akijaribu kuangalia anaona kabisa hapa kilichofanyika hapa, yaani kwenye eneo letu, kwenye kijiji chetu kilichofanyika hapa, ina maana kuna uvamizi wa hatari umetokea hapa, na uvamizi huu umeua watu wetu wote, nyumba zetu zimeunguzwa zote, mifugo yetu imemalizwa yote, biashara zetu zimeteketea zote, mioyo ya watu ikawa inazimia, watu wakakosa nguvu. Mwanaume anaangalia, anasikia kilio kikubwa ndani ya moyo wake, anakaa anakosa namna ya kulia, maana kile kilichomsibu ni kitu kizito. Haleluya. Haleluya. Nimekatiza hiyo ilikuwa maelezo kwenda sijui kama nitakuwa naendaje, lakini nimekatiza. Maana mimi nashukuru Yesu sana kwa sababu nilipofika Lusaka baada ya ule mkutano, nililetewa mtu mmoja ambaye alikuwa ni profesa. Mtu mmoja ambaye ni mkubwa, ambaye amepatwa na ugonjwa wa kwikwi. Unajua kwikwi? Eh? Unajua kwikwi? Eh? Hebu simama. Hebu fanya kwikwi. Hiyo. Anajua hiyo. Maana wengine hawajui. Yeye akifanya moja, mbili, ya tatu anatapika damu yote. Mwili wake unaisha damu. Anakimbizwa hospitalini kwenda kuongezea damu na kuwekewa maji. Yule mwanaume alikuwa ni mweupe, lakini nilishangaa yule mtu alikuwa mweusi kama viatu vyao. Nikaletewa mtu wa namna hiyo, ameenda mpaka India, ameenda sijui mahospitali gani, mahospitali gani, maana alikuwa na pesa. Kuna mahali mwanadamu anakutana na dhiki ambayo madaktari hawawezi kusema chochote. Mambo yanaanza kumbana mwanadamu yakawa mazito, lakini kwa Mungu wetu Alikuwa anachukuliwa maziwa na kile kijiko kidogo, anawekewa mdomoni, mdomoni na kijiko kile kidogo. Yaani muda huo kabisa, sasa nimekazana ushuhuda mpaka sasa, anatafuta upenyo wa kumeza yale maziwa yashuke, haiwezekani. Alichoambiwa kule nje, aliambiwa mishipa ya mwili wake imetoboka toboka yote, yaani imetoboka kila sehemu. Kwa hivyo hana namna ya kutibiwa. Na ndio maana damu inapokaa ndani ya mwili wake, inapotaka kufanya mzunguko, anashikwa na kwikwi, ile kwikwi inapomshika tu, ile damu yote inatoka. Lakini Yesu aliyenilinda nikatoka akanipeleka kule Lusaka, na kwambia nikisoma habari zake, alimponya yule mtu akawa mzima, na hata kesho na kesho kutwa ni mzima mpaka hivi. Daudi alikuwa katika hali hiyo, ameshakutana na matukio namna hiyo. Nazungumza kwa sababu nasikia moyoni kuna mtu mmoja ambaye ana jambo limekuwa likimsumbua, lakini nataka nikwambie, Daudi akafika mahali akatambua kwamba yuko Mungu, Mungu anayesikia na Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo. Akaenda mbele za Mungu, akanyenyekea mbele za Mungu, akatubu juu ya lile jambo na tukio alilokutana nalo, akasema kwa Mungu juu ya jambo zito ambalo limesibu maisha yake pamoja na wale ambao wamefuatana nao. Mungu hakunyamaza. Mungu akamwambia Daudi, sasa jivike mshipi wako, funga mkanda wako, sasa nenda fuata hao waliovamia kambi hii, waliovamia jamii yenu, wafuate wale waliochukuliwa mateka na kuhakikishia kwamba utawarudisha. Haleluya! Maandiko yanazungumza pale mahali ambako Mungu akaacha nafasi ya mtu ambaye ni mgonjwa, na kwa sababu wale watu wameshateka nyara, wamebeba vitu, hawana habari na mtu mgonjwa yule ambaye alikuwa mgonjwa hawezi, wakaamua kumwacha huko, wala hawakumhudumia, wala hawakutaka kufanya faraja yote juu yake. Lakini tumesoma maandiko tukaona kwamba akakuja pale na wale waliokuwa wamefuatana nao, ndani ya watu 600 walifika mahali watu waliozimia, watu ambao hawana mwamko wa kisawasawa, watu ambao wanaenda na akili. Nataka nikwambie, watu wanaosimama kwa Mungu wetu kwa akili, hawa watu hawaendi mahali popote. Nakwambia hawatafika mahali popote, lakini wale wanaokubali kujitoa kwa Mungu kwa usahihi, yaani kujitoa vile walivyo, nakwambia watu hao hawatazuilika na kitu chochote. Haleluya! Mtumishi alisema akasema, yule ambaye sio mwizi, anayemheshimu Mungu kwa mali zake, anayemheshimu Mungu na vitu vyote vingine ambavyo vimekuwepo, huyo mtu uso wake kama hajapaka mafuta, Yesu mwenyewe anampolea mafuta. Ni kweli. Haleluya. Haleluya. Mambo yake hayapindi, hakuna saa yatapinda, maana kila atakaposimama akaliitia jina la Jehova, Jehova lazima na yeye ainuke. Mungu wetu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ameinuka kwa watu wengi sana. Mimi mwenyewe nina mambo mengi Mungu amenifanyia, nina matukio mengi niliyokutana nayo, lakini pia Mungu amesimama pande yangu na nikamwona Mungu, na ndio maana naendelea kusema nitaendelea kusimama kwa Mungu wangu, nikisema habari zake kwa uaminifu, nikiishi kwake kwa uaminifu wote. Sema amina. Maandiko anasema Daudi akatoka na wale watu 600, lakini walikwenda kidogo, watu 200 wakazimia, wakawa hawasikii tena kufuatana na Daudi wala kwenda. Mwingine akawa tu anasema, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Yaani sasa kwenda kwani hiyo kuita mke wangu ama mume wangu ndio dawa? Biblia inasema ni matumaini haya daima huwa anajitakasa. Unapojitakasa kwa Yesu, Yesu lazima akupe nguvu. Sema amina. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Leo Wakristo wengi ni njia za kichochoro. Hebu sema njia za kichochoro.
Njia za kichochoro.
Njia za kona ko.
Njia za kona kona.
Yesu akai kwenye kona. Yesu anakaa kwenye barabara. Haleluya. Haleluya. Ukimtaka Yesu nyooka na barabara moja. Yaani amri yake itii amri, ifuate utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vile ambavyo walivyoenda. Na Daudi yule Misri yule kijana alifika mahali akamwambia Daudi, nihakikishie, umeshanipa chakula saa hii, uhai wangu umesharudi, nimeshapokea nguvu kabisa, lakini sasa nihakikishie, nitakapokuonyesha, nitakapokwenda na wewe, nikuonyeshe sehemu waliko hao watu, utanihifadhi mimi kuwa hai, maana nikikuonyesha ukiniacha wataniua. Daudi naye akamhakikishia kwamba sitakuacha, tutakuwa pamoja. Unajua unapokuwa na Mungu, Mungu hatakuacha. Wanadamu watakuacha, lakini Mungu hatakuacha. Sema amina. Hata kama biashara yako imeharibika, nataka nikwambie hiyo biashara anza upya. Anza ile somo ambalo limeanza asubuhi, lile ambalo mtumishi wa Mungu ameweza kulizungumzia. Endelea kukaa kwa uaminifu juu ya somo hilo. Endelea kwa uaminifu juu ya mambo ya Mungu. Mungu ataanza kufanya kazi pamoja na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mungu anayetazama, Mungu anayesikia, akamwambia Daudi, nenda, nitakuwa pamoja na wewe. Na mimi nataka nikwambie, hiyo laini iliyosimama mbele yako, inayokuzuia, inayosema mambo yako hayataenda, kuna laini nyingine nimekuwa nayo asubuhi ya leo, laini inayoitwa Yesu. Yesu anasema mbele yako kwamba nenda, wala usikate tamaa, endelea sasa kushika laini moja, mtazamie, mtazame yeye, mtumainie yeye, mwisikie yeye, kubali kujitoa kwake, maana baraka ziko mbele yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sitafanya maombi sasa hivi. Sasa hivi nimekuambia, nimesimama mbele yako nikwambie. Unajua unapopiga simu ya Vodacom kuna saa unampigia mtu anakuambia mteja mwenye laini hii hapatikani. Lakini kila unapopiga kwa Yesu hakuna saa Yesu hapatikanaki. Laini ya Yesu inapatikana kila inapoita saa na dakika, iwe asubuhi, jioni, iwe usiku wa manane, na kuambia kwamba laini ya Yesu ukipiga lazima ataitika. Na laini hiyo basi ikishaitika, utazungumza yale ambayo unayahitaji, yale ambayo unayotaka kufanyiwa, yale ambayo yamekuwa magumu kwako, utayazungumza. Haleluya. Haleluya. Ameenda wapi yule mwanaume wako? Njoo. Yule soja mwingine mdogo mdogo kwa. Ameshaondoka. Njoo. Kimbia rafiki yangu. Muda hapo. Hebu rudi nyuma kidogo. Hebu rudi nyuma mara moja. Nimesema siombi sasa hivi. Bado nina jambo na wewe. Kuna kitu ambacho Mungu ameniambia. Mimi nimetangaza line tu. Haleluya. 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 Sema amen. Sema yeye. Yesu. Nimelisikia neno lako. Na kuanzia leo sitakubali kutembea katika hali ya kushindwa. Sitakubali kutembea katika hali ya kushindwa. Laini yangu Mwanangu na mfalme apigiwe kofi na mtu amekaa. Acha ushamba. Pigia Yesu makofi mawili. Waliokaa ni wachawi. Waliokaa ni wachawi. Pigia Yesu makofi mawili. Haleluya.